Unapitia nini? Wapi unapita? Ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Majira gani au muda gani ambao unaona umekuwa tatizo kubwa kwako? Na viko vitu vingi ambavyo ni lazima kama kanisa tuvijue. Ni vile ambavyo Mungu anatamani. Ijapokuwa kwamba tunapita katika mambo mengi na wanadamu wetu unatupelekea kutafuta vitu vingi, tukiamini vile tunavyovitafuta vina nguvu, na katika hivyo hivyo tunavyovitafuta ndivyo vinavyoleta haya tunaosumbuka nayo katika wakati tulionao. Ndio maana nakwambia unapitia nini. Ukiona mtu anaumia na kitu ndani, maana yake ana uhitaji nacho, na kama ana uhitaji nacho, basi kinamliza kwa namna ambavyo anakuhitaji kile kitu. Ukiona mtu anasononeka na jambo fulani, maana yake ni kweli limemuumiza ama limemsononesha. Ukiona mtu ana msiba fulani, maana yake kuna kitu ambacho hakupendezwa nacho pengine, ndio maana kimemfanya yeye kukaa kwenye mfumo fulani wa machozi ama huzuni. Unapitia nini? Biblia inatueleza mambo mengi ya watu wengi wema waliopita huko nyuma, lakini haijaacha kutuelezea historia za watu wengi wa kiroho. Na unapitia nini? Haijalishi kuna mambo gani ambayo yanakuumiza, kuna mambo gani yanayokusononesha, kuna mambo gani ambayo yanakutatiza, lakini sikiliza hili ukaishi, kwa maana kwa kusikia haya utaishi. Biblia inatuelezea kwenye kitabu cha Rutu kwa historia ya Naomi, mwanamke mmoja ambaye alipata shida sana alipokuwa na watoto wawili wakafa wote. Biblia inatuelezea habari ya chanzo cha maisha na namna ambavyo ilikuwa. Naomi alihama katika ile nchi akaenda nchi ya ugeni na watoto wake. Wale watoto wakabahatika kupata wanawake wakaoa. Yule mkubwa akafa kabla bado hajazaa mtoto, na yule wa pili pia naye akafa kabla hajazaa mtoto. Mume wake na Naomi alikuwa tayari amekwisha kufa na yeye. Unajua, unapopatwa na matatizo kuna muda unahisi ni wewe tu. Ni kweli kwamba zinapotokea shida watu wanapata nguvu ya kuzungumza kuhusiana na wewe, lakini inawezekana hoja za mazungumzo yao zikakutia nguvu kupitia namna ambavyo wewe utazielewa. Mwanadamu haachi kusemwa. Unawezekana ukafiwa wewe, lakini ikaonekana ni tofauti sana na wanaofiwa. Maneno ya watu kwako yakawa makubwa kuliko wale wengine waliofiwa, na wengine wakapata hoja za kufanya vitu vingi. Huu ndio wakati ambao kila mtu ambaye anapita kwenye kipindi fulani huwa anachanganyikiwa. Kuna muda unaweza ukapata wabaya wako wengi sana kwenye kipindi hicho kuliko rafiki. Inawezekana ukaona watu wengi wabaya, ukaona vitu vingi vigumu, ukaona majira mengi magumu. Hapo ndipo ambapo wengine huwa wanashindwa uvumilivu, wanaamua kutafuta njia nyingine ambazo wanaamini zinaweza kuwasaidia. Ukiona mtu anatapatapa, leo amesimama hapa, kesho kasimama hapa, kesho kutwa kasimama pale, kesho kutwa pale, maana yake ni kwamba anatafuta tiba ya kile ambacho kinamsumbua, na pengine hajapata imani ya kuamini kwa namna anavyoishi kwamba inawezekana akapata baraka na neema kupitia lile ambalo tayari lilipo. Biblia inaeleza kisa cha Naomi, mwanamke ambaye alifiwa mume, akafiwa na watoto wake wa kiume wote wawili, lakini Mungu akamwangalia yule mwanamke aliyeolewa na yule mtoto wake mkubwa aliyekuwa anaitwa Rutu, alikuwa anaitwa Rutu nafikiri. Yeye alisema, mimi sitakuacha, nitakwenda na wewe huko unakoenda, na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na jamaa yako itakuwa jamaa yangu. Lakini Naomi akajaribu kumwambia sana kwamba hata kama tukifatana, mimi sina mtu wa kukupa akakuoa, ni bora ungerudi ukaendelea na maisha yako, kwa maana mimi Mungu ametamani nife hivi. Ngoja nikwambie kitu, unapokutwa na mambo mengi magumu, kuna namna Mungu anataka kukuongeza. Anahitaji kukuona tu ukitulia kwenye eneo lako pasipo kupata shida, ili uongezwe. Kwa maana kila kinachokuja mbele yako kimebeba ubaya mwingi, ndani yake pia kina uzuri wake. Hakuna jambo ambalo litakufunika tu likaishi hivyo kwa muda. Unavyokuwa mvumilivu ndivyo unavyosogeza siku zako za kuishi na siku njema. Ndio maana nimekwambia unapitia nini, na inawezekana kwamba ukawa unaumia mahali fulani, unatafuta kila mtu utamshika ubaya, kila mtu utamwona ni mbaya, utaangalia vile ambavyo ukudhania na vyenyewe utaviona ni vibaya, maana umekosa muda wa utulivu. Kipindi cha kuumiza ni kipindi ambacho kinatoa machozi watu wengi, ni kipindi ambacho kitakufanya upoteze mwelekeo. Kuna muda unapoteza hata imani ya Mungu wako. Kuna muda unaamini mambo ambayo unayapitia mengine Mungu hawezi kufanya. Ndio maana unajikuta umeingia mahali fulani kwa kujaribu kutafuta sababu mbalimbali za kuishi. Nimeona nikufundishe kipengele leo ili upate nafasi ya kujifunza na wewe kwa nini unapita mahali fulani. Unapopitia, unapofika wakati fulani kwako, Unahitaji uvumilivu na utulivu sana. Ndio maana tunahitaji neema ya Mungu katika kile kipindi ambacho sisi hatukiwezi, kwa sababu baraka za Mungu zitakuja baada ya sisi kuwa tumepita kwenye mstari fulani mzuri wa baraka zake. Nje na hapo hatuwezi tukaiona neema ya Mungu wala matunda ya Mungu wala ukuu wa Mungu wala uwezo wa Mungu. Tunahitaji kukaa mahali ambapo pana uwepo wa Mungu ili tushinde. Angalia, Naomi anarudi na yule Rutu nyumbani. Anarudi, hana mtu wa kumuoa, hana mtu wa kumwangalia. Rutu anawaza, lakini tayari ameingia kwenye ile nyumba. Naomi ni mzee, akaanza kuwa kama mtoto sasa kwa yule mama. Hata wewe upige tu hesabu, ni mwanamke gani ambaye anaweza bado binti labda akafiwa na mume ambaye alikuwa ni mume, akarudi kuja kukaa na mama mkwe ya mtunze? Uliona wapi hiyo kitu? Tena kwa kipindi hiki ndio hamna kabisa, bora hata zamani. Kuna namna unaweza ukatazama mfumo wa kawaida, na kizuri yule mama alikuwa amekwisha toa ruksa kwamba rudi uende. Yule wa kwanza, yule mwingine alirudi, yeye alisema mimi sitafuatana na wewe, ngoja nikaolewe nitafute maisha. Na hapa ndipo ambapo unaanza kuona mikosi yako. Na watu wengi wanaamini wana mikosi wanapokutwa na matatizo. Hakuna mtu anaamini kama tatizo ni moja ya njia ya kupita mahali fulani pa ushindi. Kila mtu anaamini matatizo ni mikosi. Mtu anaamini matatizo ni balaa, anaamini matatizo ni vitu ambavyo vinaleta ugumu kwenye nafasi yake. Kila mtu anatamani akifanya kitu kiteleze tu akatokea anapotaka kutokea. Lakini tujue kwanza, kwa nini Mungu alituumba? Mungu ana sababu gani za kutuumba sisi? Inawezekana ni kweli kwamba wewe ni kituko kwa watu, watu wanakucheka sana, wanazungumza kuhusu wewe. Hilo ndio pito lako, huo ndio wakati wewe unapitia. Lakini katika hicho hicho unachopitia kuna mambo Mungu ameweka mema yatakayokufurahisha baadaye na kuwafurahisha pia. Kwa hiyo kuna muda unaweza kujikuta unayakataa mambo ambayo Mungu amekuwekea ndani kwa kuangalia hisia za watu, ukajikuta unaishi kwenye hisia za watu na kupoteza malengo ya Mungu. Kwa sababu kuna wakati mwanadamu hawezi kukusaidia wala kukupa unachokihitaji hata siku moja. Kuna muda mwanadamu anaweza akafanya anavyoweza kufanya, lakini asikupe unachohitaji wewe kwa ukubwa. Kuna muda anaweza kukushauri pita hapa, lakini ukifika mahali anakuacha uende mwenyewe. Yeye hasimami na wewe katika lile. Hiyo ndio shida ya mwanadamu mahali ambapo amesimama. Kwa hiyo lazima mtu ajue kwamba anapitia nini na kwa nini unapitia hayo. Sasa unaweza kuamini kama katika Naomi ndiko kulikotoka mtu mmoja anaitwa Obedi. Katika Naomi ndiko kulikotoka mtu mwingine anaitwa Yese, na katika Yese ndiko kulikotoka Daudi. Wale watu ambao tunawasoma kama mashujaa wa imani, waanzilishi, watu walio na historia kubwa sana ya kiroho, walitoka kwenye maumivu na uchungu. Kuna majira unapitia yanakuumiza moyo sana. Kuna wakati unapita ambao unaona hauwezi ukauvuka. Kuna sehemu unaona kabisa Mungu hawezi katika hili, umetapatapa. Hata hapa kuna watu wamepoteza imani. Unaelewa eh? Wakikwambia tumia maji umo, tumia mafuta umo, tumia majivu umo, tumia sijui nini umo, kaa kwenye maombi ya masaa 24 umo. Yaani unatapatapa, hauamini Mungu anataka nini na wewe. Na nikwambie, hata kama utakaa kwa waombaji wote au kwa viongozi wote wa dini, kama hilo ni lako, halitoki. Utabaki pia unalaumu katika vile ambavyo tayari vipo. Hapa ndipo utakapoona watu wengi wanaliwa. Wengine wanapoteza fedha, wengine wanapoteza uchumi, wengine wanaenda kujiongezea matatizo badala ya kujipunguzia, kwa sababu kule unakoenda huwezi ukajua usalama wa madhabahu zao, huwezi ukajua usalama wa nafasi zao, huwezi ukajua usalama wa kile ambacho tayari kiko. Na wengine wanachoropoka kimya kimya, wanaingia kwenye njia nyingine za pembeni, kwamba Mungu na mbio, huwezi ukasimama wakati unaumia. Hicho ndio kitu ambacho tayari kipo. Ndio maana ule wakati Yesu anajua anakwenda kupita kwenye changamoto hizi, yeye alimwambia Baba, mimi siwezi, ikiwezekana uniepushe katika hili, lakini si kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Ni ngumu kufesi wakati mgumu pale ambapo unakukuta. Ni ngumu kukikabili kipindi kigumu, kipindi cha dhiki. Ni ngumu kukabili nyakati ambazo hauzipendi kwenye maisha yako kuwa za kwako. Ni ngumu. Shangala miaka hata 20. Unajua eh? Kuna muda tunaamini tukiketi uweponi mwa Mungu inawezekana Mungu akatutoa katika shida ile kwa siku moja tu, lakini inawezekana shida yetu ikaendelea zaidi ya miaka 10 mpaka 20. Eti unabaki kukaa kwenye imani ama inabidi uondoke? Utabaki kukaa pale unapotakiwa kukaa ama utaondoka? Hili ndio tatizo ambalo tayari lipo. Unapitia nini? Naomi aliishi maisha ya dhiki na ukiwa. Anaenda kwa Boazi, anaomba chakula. Rutu anaingia kwenye ile nchi, anajaribu kuomba hata masukesuke yale ya ngano. Wajaribu kutengeneza namna wakapata chakula nyumbani. Hali ni mbaya.
Ushawahi kukutana na hicho kipindi? Unajua kuna wakati sisi tunajiona kama tulipita kwenye nyakati ngumu sana kuliko wale waliotutangulia nyuma. Na watu wa leo tunaonekana kama tuna imani sana, lakini imani yetu ikiguswa tu imeachia hiyo. Yaani ni watu ambao tuna imani ndogo sana. Ni kweli Biblia ilisema siku za mwisho imani ya watu wengi itapoa. Imani za watu wengi zitapoa. Upendo pia utapotea. Na watu wengi katika Ukristo wataanguka hizo siku. Ndio maana unaona kumevuma ibada mbalimbali duniani ambazo nyingine haujui hata zilikotoka, lakini ni ibada. Watu wanafanya ibada mbalimbali, wengine wanafanya ibada wako uchi, wengine wanatembea na nguo za maajabu ajabu, wengine wanasema ukiingia ndani sijui hamna kuvaa. Yaani kuna vituko vya kila namna duniani. Na kila ibada haikosi watu bwana, hiyo ndio tofauti. Kila ibada ina watu. Na sehemu ibada nyingi zinajaa mpaka unashindwa kuelewa inajaa kwa ajili ya namna gani, lakini ni ibada imejaa. Na ndio maana nasema na wewe kwenye wakati huu unapitia nini? Maana pamoja na habari ya mapito unayopitia, Mungu anahitaji kukukuta pale pale alipokuacha. Kuna muda Mungu alimjaza sana Ayubu, na kuna muda Mungu akaruhusu Ayubu anyang'anywe. Hiyo ndio tofauti. Unapitia nini? Ule wakati ambao Ayubu alikuwa jina, alikuwa anaweza kuwashauri watu na kufanya kila kitu. Watu waliamini jamani, genius, ni mtu aliye na uwezo mkubwa, ana taaluma kwenye uwezo wa mambo ya uchumi, ana uwezo mzuri wa kufanya kila kitu akafanikiwa. Pale ambapo alianza kudelay, akaanza kushuka, akaanza kuanguka, akaanza kuporomoka, hata wale ambao walikuwa karibu na yeye wakawa adui. Ndio maana nikwambie, hakuna kipindi unaweza kuona adui zako na watu wako wabaya kama kipindi cha shida. Kipindi kigumu ndio kipindi ambacho unaweza ukaona watu wengi ni wabaya, maadui, kwa sababu ni kipindi ambacho kinakupa mashaka na hofu kuliko kipindi kingine. Hata ukiguswa na namna nyingine, hata ukiguswa na kitu kidogo tu utajua ni tatizo. Anaweza akaja kukutembelea mtu hata kama hana ubaya, ukajua ni mbaya, maana akili yako, sura yako na maisha yako yamejaa ule ubaya na kile kipindi unachopitia. Mtu anaweza akaja akasema maneno mawili tu ukayanoti tofauti, ukaondoka naye umekasirika. Ni kipindi ambacho hakina utulivu kwa tulio wengi, kwa sababu kinatupoteza kwenye mfumo fulani na kutuondolea vile ambavyo tunaamini ni sehemu ya nafasi ya maisha yetu. Ndio maana unaweza kuamini kwamba Mungu alikuwa ana nia ya kumuongeza Ayubu. Unaweza ukasema kwa nini amnyang'anye kwanza ndio amuongeze? Kwa nini asimuongeze tu kabla ya kumnyang'anya? Maana huwezi ukamnyang'anya mtu kwanza ndio umuongeze, lakini Mungu alimnyang'anya vyote kwanza, kuanzia mali, watoto na kila alichokuwa nacho Ayubu, Mungu alikichukua kwanza. Aliruhusu vichukuliwe kwa muda kwanza ili tuone unapitia nini wewe. Tulishawahi kukutana na kipindi hata kama hiki, hata maonjo haya madogo tu, kwa sababu tulio wengi mtu anavurugika na vitu vya kawaida tu, fedha, chumi, maisha, ndoa na mambo mengine madogo madogo ambayo hayana hata nguvu mbele ya macho ya Mungu. Haya ndio yameua imani za watu kwenye mifumo fulani za maisha tulionayo. Kikuta kwenye ibada fulani una madhabahu karibia 20 na afu za miungu tofauti tofauti. Bora ingekuwa ya Mungu mmoja. Una madhabahu tofauti tofauti za miungu mbalimbali. Kuna miungu ya mafuta, kuna miungu ya maji, kuna miungu ya maua, kuna miungu ya majivu, kuna miungu ya vitambaa. Miungu imejaa mingi na miungu ya maneno. Kuna wakati unaketi tu kwenye ibada ya TV na wewe anakuambia osha miguu, unaosha. Unakesha usiku mchana, lakini ukiamka shida yako iko pale pale. Kuna muda unaipoteza imani ya Mungu. Sasa shida ya mambo haya ukichanganya, unasema ni sawa na mtu aliyeumwa magonjwa alafu akatumia dawa nyingi, umetumia mwembe poli, mparachichi, umetumia majani ya mchungwa, umetumia sini. Ukipona unajua dawa gani imekuponya? Utasema potelea mbali hapa, umeshasema Mungu na mbio. Kikubwa nipone, mambo mengine yaishe. Mimi sijui vingine. Ni kweli kwamba yako matatizo yamekukuta, lakini kwani wewe ni wa kwanza? Ni kweli tuna nguvu ya kusema tatizo lako, lakini kwani wengine hawafiwi? Aliyekufa kwako ni muhimu kuliko waliokufa wengine. Wako watu walifiwa watu mabora, watu bora ambao walikuwa wanaamini ni sehemu nafasi ya maisha yao. Kuna mtu alikuwa na mtoto mmoja tu na akafa huyo huyo mmoja, na hajawahi kuzaa tena mpaka leo, na hana uzao tena, ila alionja kuzaa akazaa mtoto wake akarudi mpaka leo, lakini hajaiacha imani kwa nafasi yake. Kuna mtu anaingia mahali pagumu kwa sababu ya tatizo dogo ambalo tayari lipo, lakini Mungu anauliza unapitia nini? Shida gani inakutoa mbele ya macho ya Mungu? Tatizo gani linakufanya uishi nje na mstari wa Mungu? Maana iko neema ya Mungu kwenye kile ambacho tayari kipo. Tunapokuwa wavumilivu kwenye mada au kwenye mapito tunayopitia, maana yake tunaukaribisha uwepo wa Mungu kwenye kile ambacho tayari kiko. Huko wakati Mungu ataona tu kwamba mwanangu ameumia, imetosha. Huu ni wakati wa mimi kumkuta mahali aliko na kumpa faraja na amani.
Sasa tayari ule wakati anasema imetosha, wewe uko kwenye majivu na maji. Hiyo ndio tofauti inayokuwepo, kwa sababu kuna muda huwezi ukajipigania mwenyewe kwenye nafasi yako. Kanisa, huu ni wakati ambao imani inatakiwa isimame, sio isukwesukwe, sio iyumbeyumbe. Imani inatakiwa isimame ili uishi. Unahitaji kupata neema ya Mungu kwenye kile ambacho unapitia. Ndio maana tunasema Ayubu akapita kwenye mapito ya majaribu, anakaa hivi, anasikia ng'ombe wameondoka, akigeuka anasikia wale ngamia wamepotea, anageuka anasikia sijui nini kimeibiwa hapa na hapo, watoto wamekufa. Unajua hata kuna muda unaweza ukajiona una balaa, eh? Una mikosi, unaandamwa na mambo mengi kwa wakati mmoja. Wewe ni jicho la Mungu, elewa hii kitu, ni jicho la Mungu. Umeandamwa na mikosi na balaa mbalimbali, limeondoka hili, limekuja hili, linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili hapa, lakini lisikutishe. Simama kwenye mstari mmoja, wala usimshike mtu ubaya, acha yaende. Hata kama kuna watu watatumika kwa moja ya sababu ya matatizo yako, usiwahukumu wala usiwahesabie hatia, waache waende. Kama walivyokuja ndivyo watakavyorudi, na kama ambavyo walionekana ndivyo watakavyopotea, wala usipate shida, kwa maana Mungu ana sababu ya kuwa sehemu ya nafasi ya maisha yako na mapito yako. Hauwezi ukaandamwa na shida na matatizo mbalimbali, Mungu wako hajaruhusu hata siku moja, ila kuna kitu Mungu anataka tu ukione, maana baada ya wakati wako iko neema na faraja. Usiumbe, maana huu wakati ni wakati ambao unatakiwa utembee kwenye mstari ambao unatakiwa utembee, lakini hauwezi ukapita vizuri kama bado haujastahimili kile ambacho tayari kipo. Siku Mungu anakuja kukutukuza, utamwambia nini wakati tayari ulikuwa umeondoka? Eti siku Mungu anarudi kukuondoa mahali pa shida zako, utamwambia nini wakati haukukaa mahali pa shida ambayo ilikuwepo? Utamwambia nini? Maana kuna wakati ulitembea tembea, wako Wakristo wengi tu wana chale mbichi humu, hata humu tunazo wengi tu. Uligongwa juzi tu na mganga. Unajua kuna vitu vingine ni vituko, ni mambo ya kawaida tu. Wakristo wengi, na ukiangalia Wakristo ndio tunaongoza kwenda kwa waganga wa kienyeji, wala hii sio siri, ni kitu cha kawaida kabisa. Wakristo wengi tunaongoza kwa sababu kuna wakati unapiga, unaona kama Mungu hakupi unachohitaji, na unaona kabisa pale wanakuambia kuna kalumanzila ni yuko chapu na haraka. Kwa hiyo kuna wakati unaona tu pamoja, ukiingia kuna watu wengine wanakuja mwana wanatuzugazuga mpaka wanalia, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu amenipa, lakini katoka kwa kalumanzila, wala sio kwa Mungu. Kuna namna tu amefanya na tayari anavyo anavyovijua, ila kuna jinsi unaweza ukatembea kwenye mstari nje na nafasi yako. Sasa Kalumanzila na yeye hawezi kukuacha hivi hivi, ili akukomeshe, anakwambia utakuwa unaivaa kwenye kiuno ni kubwa. Unapewa kitu kubwa, utakuwa unavaa kiunoni. Sasa si kila mtu tushakuwa tunakuwa unachomekea, kumbe unaona kama inarudi chini. Sasa oh, naomba ni kanisani, Mungu wangu. Kuna namna tu ipo. Hatuwezi kusubiri jamani. Kuna namna unaona shida za watu zinakupeleka mahali fulani, lakini hata ujiulize, kwani hata ukifa hivyo hivyo kuna hasara gani? Maana bado hata ukifa bila hela, kwani kuna hasara gani jamani? Kwani wanaokufa bila hela ni wewe tu? Mbona wako watu wengi sana wanakufa bila hela? Ni vitu vya kawaida, maana pia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana na vyote vinabaki kwa Bwana na vyote ni mavumbi, wala hamna tofauti. Lakini shida iko wapi? Shida ni watu. Kuna muda maneno ya watu, unajua kuna wakati unaweza ukasema nivumilie, lakini maneno ya watu yakawa sumu, yakawa mwiba, yakakuzidi. Ukaona kabisa siwezi. Ukaona inabidi niinuke. Ukaona inabidi tu nifanye namna inavyotakiwa kufanya. Sasa umeenda kwa Kalumanzila kwambia hapa ili tukuondolee balaa, inatakiwa tukupige chale za hapa kwenye paji la uso. Sema mimi ni mwana fellowship. Hapo ndio pazuri, kama hutaki nenda. Unaanza kuwaza ni kweli kuna namna iko, unasema mganga nichanje tu kwa humu ndani nikiwa navaa na haumna kuachia hata kidogo, unapiga, unaweza kusema ni mtindo, kumbe hamna, unaficha. Na chale, tabia ya chale huwa haifutiki. Ni kawembe kadogo sana, lakini ukiwekwa zile huwa hazifutiki miaka. Ni kama agano. Mfumo wa chale ni kama agano, huwa hazifutiki. Hata wale waliopigwa chale za ulinzi, si mnazo? Wakati mko tupo wengi jamani, kwani siri haya? Kwani haya ni mambo ya siri? Si mambo yanajulikana tu, yako wazi. Kabla haujaokoka uligongwa chale za ulinzi. Nyingine kiunoni, nyingine mguuni, nyingine alikupiga karibu na shingo. Kwamba mchawi akija akikuchezea anadunda mwenyewe. Au kupigwa hizo. Ziangalia kama zimefutika, zipo. Hazifutiki hizo, ni agano. Mganga anasema utanikumbuka milele. Kama unavyomkumbuka Mungu wako ndivyo utakavyonikumbuka na mimi. Kila ukiangalia hivi unaiona kwenye kifua. Na wanapigaga sehemu mbaya hizi. Karibu na vitofu, Anakuwekea tu, anakuwekea. Ni namna tu inakuwepo. Wengine wanatembea na kofia muda wote, ulipigwa pabaya basi, na huku nyuma karibu na kananili hapa, unajiangalia hapo karibu na kaka kashingo shingo. Ni sehemu ya kawaida na ni mambo ya kawaida tu kwenye maisha kabla haujaokoka. Sasa wengine hata pamoja waliookoka wakazirudia tena, ni tatizo lingine kubwa ambalo linakuwepo kwenye mfumo. Lakini ujue unapita mahali fulani ambapo pamekufanya uishi maisha haya. Wakati wa shida ni wakati ambao haunaga majibu kabisa. Utakuwa unaona matatizo tu, hautaona majibu ya maswali yako, wala hautaona majibu ya kile unachokiomba mbele za Mungu, hautaona kabisa. Ni kipindi ambacho unaweza ukalaumu kila kitu unachokitazama. Ni kipindi ambacho hata wewe mwenyewe unaweza kujilaumu, maana yanayotokea mengine yanaweza kuwa kama wewe ndio sababu, yani wewe ni chanzo cha yale yaliyotokea. Kuna hatua zinaanza. Ndio maana siku moja nilikwambia movement za uharibifu ama za wema huwa zinaanzishwa na watu walioteuliwa. Kuna mawakala wa wema na kuna mawakala wa ubaya. Kuna mtu anaanza na hatua zako, yule anatembea na wewe katika ubaya wako miaka yote mpaka unakufa. Na kuna mtu anatembea, anaanza na wewe katika wema, atatembea na wewe katika wema wako mpaka unakufa. Yuko mtu ni hatua za baraka, akiingia kwenye malango yako, nyumba yako inaanza upya kujengwa. Yuko mtu ni laana, akiingia kwenye malango yako, malango yako yanaanza kuvunjika na kuboromoka kila siku mpaka utamalizika. Ila wakati anamaliza, kama ni mwanzo wa neema, atakuja mtu wa mwanzo wa neema aliyofunga baraka za Bwana, naye ataingiza baraka ya Bwana ndani ya nyumba yako. Malaika wa Bwana ndio walioingia kwenye nyumba ya Ibrahim kwa mara ya kwanza, na wakamwambia mwakani muda kama huu Sara atakuwa akinyonyesha. Ni mlango, ni miguu ya baraka. Na kuanzia ule wakati wakaanza kuona matumaini na baraka na neema na ushindi usiku na mchana. Zinapoingia miguu za laana, unaanza kufumuka, unaanza kuingia katika shida na matatizo. Na hata ukimfukuza yule ni mlango, alishafungua tayari. Kwa hiyo tayari matatizo yake lazima yaendelee kama ambavyo yalitakiwa mpaka ule muda utakapokuwa umeisha. Ndio maana nasema usijifunze kuwalaumu watu, waache waende. Wengine walikuja kwa sababu kwako, waache waende. Wengine waliingia kama waharibifu kwako, waache pia waende, wala usiwalaani. Kinachotakiwa ni kujua kwa nini unapita mahali fulani, kwa sababu kama unamuomba Mungu na unakutana na haya, basi Mungu ana sababu za kwa nini unapitia kwenye hayo, na unahitaji utulivu. Yesu alisema maneno machache sana, Baba, mimi sifai, sitoshi, lakini jambo hili ni kubwa, ikiwezekana uniepushe kikombe hiki, lakini si kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Unaanza kuona wakati mgumu. Mlango mbaya wa Kristo ni Yuda. Yuda ndio lango. Yuda ndio alianzisha mfumo mbaya wa Yesu. Lakini Yesu alikuwa anajua na alisema kuna mmoja kati yenu atanisaliti. Hata kwenye maisha yetu tulionayo pia wasaliti wapo. Kuna mtu anaanza na hatua zako za ubaya. Hata asubuhi nilikwambia kuna wakati unaweza ukafungua mlango wako ukakutana na watu hata wanne usiwasalimie. Haijawahi kukutokea? Unasikia kumsalimia lakini unasikia kumpita, na mko wawili tu barabarani. Maana yule ndio anaianzisha siku yako kwa salamu. Inawezekana akawa amebeba historia yako kwenye namna fulani. Ukajikuta unaanza na mtoto mdogo asubuhi kumsemesha kwamba habari yako mtoto, siku yako inaanza kuwa na watoto. Neema ya Mungu inafunguka. Na kuna mtu ukianza naye asubuhi hata habari ya saizi akikuitikia, siku yako inatembea kama ni laana, inatembea na magunia ya laana mpaka inaisha. Ni laana, laana, ni laana, laana. Hata ukijaribu kuitakasa haitakasiki, maana mlango wako ulikwishafunguka kupitia yule mtu wa kwanza. Nikwambie kitu, kuna namna iko. Hujawahi kukutana na hali hiyo? Yaani tuko wawili tu barabarani, kitu tunapitana kama hatujuani. Na unajua kabisa kutomsalimia mtu jirani yako ni yule unayekutana naye, lakini kuna muda unampita kama humjui, na yeye anakuangalia na unamwangalia, afu mnapishana. Yawezekana ndio na yeye ametoka kwa mganga muda huo huo, ameambiwa usiseme, usimsemeshe. Na wewe pia umetoka kwa Mungu wako, unasikia kutomsemesha. Kuna namna inakuwepo. Kuna muda tunasikia ndani, unasikia ndani tu kuna kitu Mungu anasema na wewe ndani. Ndio maana tunazungumza. Haya ni mambo ambayo tayari yapo kwenye nafasi ya kawaida kabisa kwenye maisha ambayo tunaishi. Lakini Mungu anataka nini? Na tunatakiwa tuishije ili tukae kwenye mfumo ambao Mungu anautaka? Shida ambazo tunapitia ni sisi wa kwanza. Je, hakuna watu ambao waliingia kwenye kipindi kigumu kama hawa? Na je, yale ambayo yanakukuta wewe yanakufanya wewe kudumu na Mungu au yanakufanya kujificha? Maana kuna mtu mpaka amejikuta sasa anajificha akisema Yesu, anajificha. Yesu huyu alichonifanyia Yesu ni kitu kigumu sana. Wakati wenzako wanasema Yesu ni mwamba, wewe unasema Waache tu waseme kwa alichonifanyia Mungu ndani. Yaani kuna namna unaona mapigo yako ni makubwa.
Lakini sikiliza, mahali pa nafasi ya yale matatizo yako ndio mwanzo wa neema na baraka zako. Ndio maana nimesema ni nani huyu Mungu alimpandisha sana afu akamshusha? Nani? Kama Mungu alikupandisha sana, maana akakushusha, pale ambapo alikushusha utapanda zaidi ya pale ulipokuwa, na hiyo ni kawaida ya Mungu. Lakini ukae mahali Mungu anataka ukae kwanza. Wala usitafute mchawi, usitafute mtu mbaya, usitafute mkosi, sijui balaa, usitafute. Kwa sababu huu wakati, mimi nikwambie tu ukweli, utajitakasa sana. Kama muda bado, bado tu. Sauti ya Mungu anasema mara moja tu. Sawa? Ndio maana anasema mjiepushe kuwa na walimu wengi. Kwa sababu kuna wakati mwingine kuwa na walimu wengi ni kujipotosha. Kuna wakati unaweza ukakaa, Mungu anakusemesha kitu kwa namna anavyojua, unakutana na kitu kingine, unasemeshwa kitu kingine, unahama kwenye mstari, unahamia kwenye mstari mwingine. Jiepushe kuwa na walimu wengi. Yeah, Mungu awaonye. Jiepushe kuwa na nini? Na walimu wengi. Leo uko kwenye maji, kesho kwenye mafuta. Kwa hiyo wewe umeingia kwenye majivu. Maana kila kitu ni cha kwako. Utaingia mahali pagumu kwa sababu unachanganya vitu ambavyo kuna muda mwingine haviwezi kukusaidia. Jifunze kukaa mahali fulani. Kwani nyakati unazopitia Mungu hakukusemesha. Kuna muda Mungu hutusemesha muda. Pengine kabla ya mwaka mmoja, miwili mpaka mitatu, lakini pengine kabla ya siku moja, mbili hata tatu. Inawezekana Mungu anaanza kusema na sisi kupitia mapito na majira ambayo tunapitia. Mungu hatuambii. Anasema. Sasa ukipita leo unataka umuulize tena, aseme tena. Hasemi. Yaani kuna wakati ukisema Mungu why, naye anasema why. Haiwezekani kupata jibu unalolihitaji kwa wakati huo. Kuna muda unaona kabisa kwamba hivi vitu haviendi ninavyotamani viende. Mungu, kama ungenitoa, Mungu ningekupa na zawadi. Mungu anasema wala sitaki, sio saizi. Kuna muda unatamani kufanya kila kitu. Kuna watu wameenda mpaka na sadaka, wameingia wakamwambia Baba, ili sadaka mimi kutoka mahali pa ugumu wangu. Mungu anakuambia weka, lakini ugumu unaendelea. Maana bado wakati wa ugumu wako haujaisha. Waliinuka watu watatu kwenda kuongea na Ayubu, wakijaribu kutafuta kosa la Ayubu. Wakati unapitia matatizo ndio wakati watu wanaona matatizo yako na makosa yako kuliko wakati ambao tayari upo. Na usipokaa vizuri hata unaweza kujikuta umeweza kujisema, unajua mimi ni mchawi, mimi niliua, mimi nililoga. Watu wanakusikiliza, uliloga nani? Yaani umechanganyikiwa, akili inaruka, ni wakati wa matatizo. Au unajua niliuguaga kidonda kwenye mkono wa kushoto. Utasema yote, mengine hata yahusiki, hayana sababu, hayana. Basi tu watu watajaribu kutafuta tatizo, watajaribu kutafuta tatizo. Chanzo cha matatizo yako ni nini? Ulichelewa kwenda hospitali. Mtoto aliuma meno, yuko tumboni. Mtoto ana meno jamani. Kuna mambo mengi yatasemwa. Sawa. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukuamsha mapema sana linapokuwa tukio la kwake, lakini Mungu anaweza kukujazia watu wanaowataka. Anaweza kukuinulia kitu chochote anachokitaka kwa wakati wowote. Namna Mungu anatusemesha ni vile Mungu anasikia ndani kutusemesha na huanza kututengenezea njia kwa namna anavyojua. Huwezi kuamini bwana kwamba Boazi ndio alikuwa mtu pekee wa kuanzisha uzao au akumpa furaha yule mwanamke. Na Biblia inasema kale katoto kalipozaliwa wakakata jina lake Obedi. Na kale ka Obedi kakaa kamekuwa kwenye mikono ya Naomi. Siku zote Naomi anako anakabembeleza. Maana ndio mtoto pekee ambaye alimwamini kwenye maisha yake. Humo ndimo alimotoka Daudi. Ukimuuliza Daudi babu yako nani, atakwambia babu yake ni nani? Obedi. Maana Obedi ndio aliyemzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Lakini katika machungu na huzuni, tabu na mateso. Lakini sio huyo tu, mwangalie Hana ambaye alikuwa tasa kwa muda wako na Penina. Kipindi chake kilichukua muda gani? Ni mwanamke tu, mwanamke sketi. Hauna unachoongeza. Unajua ni tatizo. Ukizaa shida, usipozaa shida. Ukiwa na watoto wengi shida, ukiwa na wachache shida. Yaani sisi wanadamu ndivyo tulivyo. Huwa tunapenda kitu kwa muda tunaotaka sisi. Sasa hatujui pia kama Mungu alituleta kwa muda na anatukimbiza kwa wakati wake nje na tunavyotaka sisi. Aibu ya mwanadamu ni kitu cha kawaida kabisa, wala isikutishe. Lakini unakaaje? Mungu anataka nini? Anataka usimame wapi? Ndio maana nakwambia kuna muda utaambiwa unywe chloroquine 2. Mwingine atakwambia kunywa 5, mwingine atakwambia 7. Ukipiga 7, unalala mpaka asubuhi. Sasa umekuwa na walimu wengi, madaktari wamekuwa wengi.
Umejikuta unapiga vidonge vya nini? Vidonge vya usingizi visita na nusu, umelala mazima. Basi tu shida ipo, kuna namna ipo, kuna namna tunatembea. Ule wakati wa matatizo ndio wakati wa kugundua, ndio wakati watu wanapata vinywa, wanapata nguvu ya kuzungumza, wanapata muda wa kusema kila kitu. Watakwambia ni livivu, limekaa tu, ndio maana halina. Kila mtu atasema anachotaka kusema. Ndio maana mimi nasema humu ndani, nikiwa nazungumza na wewe ujumbe, chukua ule wa kwako, ule mwingine mwachie mwingine, naye atachukua wa kwake, na mwingine atachukua wa kwake, ubebe ukafanyie kazi. Mungu anakutaka ukae kwenye eneo lako tu, nje na hapo huna unachoweza kupata. Watu wengi watapoteza imani, imani imepotea. Mungu si yule yule, mi popote popote lazima, popote lakini nipone tu, mi popote lakini nipone. Haujajijua kama kuna watu wameingia mahali wamevuna vya kuvuna nje na neema ya Mungu. Kuna watu wanalia, wamepoteza karama zao, wamepoteza uwezo wao, wamepoteza baraka zao kwa ajili ya tamaa. Walishindwa kuvumilia vipindi fulani, wakijua hawana Mungu, wakiona wengine wakajua wengine wana Mungu. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akasimama kwenye shuhuda ukajua Mungu wake ni bora kuliko Mungu wako, wakati kumbe si kitu, bado wewe ni wakati wako tu unatembea. Ni kipindi ambacho Mungu anakiruhusu tu kitokee kwako. Yesu hakumlaumu mtu, aliwaangalia wale watu, lakini alinyamaza kimya. Pamoja na habari ya kupigwa na kufanyiwa dhihaka za namna mbalimbali, Yesu alinyamaza kimya. Jifunze kunyamaza wakati wa kipindi chako kigumu. Nyamaza. Usiongee mambo mengi, nyamaza. Wewe mwenyewe unajijua kabisa una hali hii. Ukiomba, ukiona vipi, uambie tu nisameheni, endelea mbele. Usipate muda wa kuongea maneno mengi. Kipindi kigumu sio kipindi cha kutoa siri zako, ni kipindi cha kutunza siri zako. Kipindi kigumu ndio kipindi cha kustahimilisha, cha kuvumilia, cha kuweka mambo yako kimya, silence. Yaani hakuna mtu kusikia. Tembea tu kwenye nyakati zako. Sio kila mtu muelezee. Kuna watu watakwambia ngoja tukupeleke, njoo, njoo nikupeleke huko. Njoo. Toka lini? Njoo nikupeleke. Atakupeleka kweli? Sasa utafika hapo utasema, jamani piga makofi mbele ya Yesu, piga makofi mbele ya Yesu. Kumbe unajua ulikotoka jana. Mnatuzuga tu hapa. Huyu Mungu ni wa maajabu. Jamani jana nimeokota milioni 10. Alafu jinsi mtu ambavyo anaishi kwenye maisha ya udhalimu anakuwaga na mbinu zenye kufanana siku zote. Sawa? Maana hata sisi tushia kupita kwenye huo mfumo. Hujawahi kuwa nyumbani unaokota hela. Yaani unaokota hela ndani, unaenda kuitupa nje afu unaiokota tena. Hata watoto wanatufanyia hivi. Yaani mtoto anaenda kuiba hela ndani, alafu anaitupa uwanjani, anaiokota yeye. Sasa akija akikwambia baba nimeokota hela leo. Na kesho sasa anajua hujaona. Anakesha ataenda kuchukua tena atupe aokote. Bila kuwa na akili, sio zinakuwa zimepungua kwa kujua umezihesabu. Unajua hela ukikuta imepungua siku ya kwanza unaweza ukanyamaza, siku ya pili na anayeokota ni yule yule na eneo lile lile. Wewe umeokota milioni 10, sasa jamani Mungu ni wa maajabu, mpigieni Yesu makofi. Hapa nimemletea Yesu kama 500,000. Shukrani kwa ajili ya kuokota milioni 10. Milioni 10. Jamani nimeokota tena. Nimeokota tena. Umeokota shilingi ngapi? Milioni 2. Inapita wiki 3 4 5, jamani nimeokota tena. Hamna. Hamna, tutapata mashaka. Kuna mtu amekuchanja, unatembea na ile box. Kuna namna unatengeneza mfumo ambao sio sahihi. Lakini itakugharimu. Hakuna fedha iliyo ngumu kama fedha isiyo ya kwako. Fedha yote isiyo ya kwako ni ngumu kuishi. Yaani ukae tu ukute drawer imejaa hela. Ile fedha ni ngumu sana kuilinda. Ni bora hii fedha ya kwenda kutafuta nje. Ukapata 500, 600, ukala yote chips. Kuna namna unaishi. Kuna mtu alipewa agizo la kuishi kwenye habari ya mambo haya ya fedha. Ngoja nikwambie, hizi nyakati ngumu ambazo watu wanapitia hapa na hapa, mara kalala kwenye mtaro mara chini. Maana unapopita kwenye nyakati ngumu unatafutwa na vitu viwili vikubwa. Kwanza unatafutwa na habari ya ubaya mwingi unatokea kukukabili kupitia mabaya unayoyapata. Lakini pia unatafutwa na wema sana ili uishi kupitia ugumu ambao umekutana nao. Maamuzi yako yatakufanya kukaa kwenye pande hizi mbili, ama ubaya sana ama wema sana. Bwana amepita kwenye nyakati ngumu, ametembea kwenye mapito magumu magumu hapa na hapa, akaona hamna. Akatokea na rafiki yake, akamwambia Mwaigo, Usinione mimi nimejiegesha tu hapa, mimi ni muuza mahindi, lakini hii ni egesho tu, twende. Kaenda mpaka nyumbani kwake, kufika kuangalia jamaa na bonge la jumba, ni muuza mahindi tu, mahindi ya kwenye madebe ya mahindi. Ana mjengo mkali, ukiangalia ni zaidi ya milioni 100 na mjengo, ila ni muuza mahindi. Akamwambia twende, ingia, usivue viatu, wewe ingia. Wako watu watasafisha, wako wasafishaji watasafisha, usivue viatu. Baba watu mpaka ndani. Akaingia jamaa, akamvuta mpaka kwenye chumba fulani cha pembeni, akamwambia ingia, njoo, usiogope, njoo. Ameingia mle ndani jamaa, hapa na hapa, akaona kuna chai nzito, kuna chakula, hajawahi kula chakula cha namna ile siku nyingi. Unavua na shati kwanza, pate msosi kwanza wa maana. Amekula kile chakula akamaliza. Yule baba akamwambia angalia, akavuta draw. Draw imejaa hela mpaka yani alivyofunua hivi zikaruka. Nyekundu tupu. Sio ka draw kama sio kama ile sanduku letu hili. Ni draw zile kubwa. Anamwambia hiyo ni ya juu, nivute na ya chini. Yule jamaa hela zinaruka na yeye anaruka. Fikiri mchezo hiyo. Hela inaruka, ukiangalia na unaruka kidogo. Acha. Anamwambia mahindi ni kiegesho tu. Watu wana fedha. Ameshakunywa chai nzito. Ameangalia zile hizo zote ni za kwako, akasema sio hizo. Sio hizo. Sasa tulia. Akampeleka pembeni kidogo, kulikuwa na magunia ya debe saba saba. Akamwambia funua. Kufunua zimejaa hela mpaka zimefungwa. Akamwambia umezitoa wapi? Akamwambia uko tayari nikupeleke nilikozitoa hela? Akamwambia hata nife nipeleke. Jambo dogo. Akaenda kwa yule jamaa, jamaa akamchukua tu akamfanyia maajabu ajabu kidogo, wapo akajikuta ametoka kwa yule jamaa. Akasema umeletea mwingine. Asante sana. Maana yake kuna namna inakuwepo, hata mganga akipata watu wanashukuru. Na anataka kuwa na waumini wengi. Waumini wengi wa kwenda nao jehanamu, mnatakiwa upate wengi. Yule mbaba akamwambia usipate shida, shida zako zimeisha. Akamchukulia tu vile vinanini kama vya kiganga vile, akamchapa chapa navyo, akamwambia mikosi na balaa zote zimekuacha. Lakini sharti utakuwa unachinja kuku kila siku asubuhi na jioni. Unajua fedha sio ya kwako, sio ya kwako tu. Sharti ni moja, ni kuchinja kuku asubuhi na jioni. Asubuhi unachinja kuku, jioni unachinja kuku. Unachukua, umepewa kachungu pale kadogo, unaweka zile damu asubuhi na jioni kila siku, ndio maisha yako. Na usimwambie mtu, hiyo habari ni ya kwako. Unajua unaweza ukasikia raha kuchinja kuku asubuhi kama rahisi, ila ukichinja siku ya kwanza, ukachinja siku ya pili, ukachinja siku ya tatu, wewe si hauna hela. Watu wenye fedha itafika sehemu unazizoea fedha, inakuwa ni kama hazina kazi. Sasa ulikuwa unahitaji fedha ya kujengea, si nyumba umejenga tayari. Unahitaji fedha labda kwa ajili ya watoto, imepatikana fedha tayari. Fedha labda kwa ajili ya kujiona tu ni star, ya ile ya bata ya kusema niwe na fedha ya akiba, imepatikana. Matumizi mengine ya fedha nini? Unafika sehemu unaona kama fedha na yenyewe haina kazi. Yule baba ameenda kuchinja, ameendelea kuchinja, ameendelea akapata umaarufu hapa na hapa. Hey, huyo sema kwa kweli Mungu ni mkubwa kutoka mavumbini. Yaani Mungu anawainua tu kutoka mavumbini. Ila lazima achinje kuku. Ameenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu akachoka. Nachoka kuchinja kuku. Sema sio mimi. Yaani mimi ningekuwa na wachinja. Unachoka kuchinja kuku maana matumizi ya hela yameisha. Kila kitu unacho, gari ya kutembelea unacho, unagonga traffic unamlipa bila shida. Yaani bila tatizo, yaani kuna namna yako mambo unahonga, unaweza ukahonga, ukahonga kwa wilaya, ukahonga sijui wapi, ukatenda unavyotaka wewe. Unasema nimekosa nini ubunge? Chukua waumini kama wote wape 20,000 20,000. Basi tu basi. Fedha imefika sehemu imekosa thamani. Yule baba ameenda akafika sehemu siku ya kwanza, siku ya pili, baada ya mwaka wa tatu akajidai amejisaulisha siku ya kwanza ya kuchinja. Akaacha usiku, akatokea yule mganga akamwambia, unanijaribu? Unanijaribu ili ujue mimi ni nani eh?
Yule baba akasema hapana, unajua leo nilikuwa na kazi nyingi na nini, kwa hiyo mambo yakanibana. Nani anakupa hela? Wewe. Nani anakuweka mjini? Wewe. Nani anakufanya kuwa star? Wewe. Nikurudishe niliko kutoa eh? Unaanza kuwaza, nirudishe tena. Akashtuka kwenye ile ndoto. Anashtuka anakuta mganga kweli kakaa kitandani. Na wala hana gari wala nini, lakini kakaa kitandani na mlango umefungwa. Anamwambia usipochinja tena kitakachokupata usinilaumu. Kapotea. Hii hali tunakutana nayo ni nzuri, wala humu hamna mtu mwenye shida. Mimi nazungumzia somo, unapitia nini? Unaelewa eh? Kuna nyakati unaweza ukaziona kama ngumu sana kwako, kama hazitoshi, lakini tukikaa na watu tukaanza kusikiliza matatizo ya watu, utajua wewe nafuu na wewe utakuwa msikilizaji. Maana kuna mada utaisikia hapa tukiambia haya na wewe njoo. Utasema ah, mimi niacheni tu. Jamani mimi sina cha kuzungumza, asanteni nashukuru. Utakosa cha kuongea. Wako watu wana matatizo. Yule baba akaona hamna namna. Ameenda, maana yake masharti yake yalikuwa magumu. Baadaye ameenda akapata mchumba, yule mganga akamwambia usimuoe, maana ukimuoa atakupotosha. Kwa hiyo maisha yake yakawa ni maisha ya kusukwasukwa, ya kuyumbayumba. Akaja akapata mwanamke mwingine akatembea tembea naye, lakini hakupata bahati ya kuwa na mtoto hata mmoja. Una fedha nyingi, una maisha hayo, rafiki yake pia naye ana maisha hayo na nini na nini, lakini hakuna kitu kingine ambacho tayari kipo. Huna kitu kizuri ambacho unakitazama kwenye maisha yako. Maana masharti aliyopewa ni hayo, na kachungu tu kadogo kamezungushwa kitambaa chekundu basi. Kilinde chungu kama moyo wako kisije kavunjika, na hiyo damu utakuwa unaweka kwenye chungu kila siku, kuku wawili. Masharti ni magumu sana. Ameenda akafika sehemu akaona hamna liwalo na liwe, akaacha. Ameacha. Yule mganga akamwambia sawa, kwa sababu umeacha wewe hutakufa, ila utateseka sana, utapoteza kila kitu, lakini utateseka sana, na haufi leo wala kesho. Utapita kwenye kipindi ambacho hujawahi kupita. Kile ulichokuwa unapitia ni afadhali kuliko unachoenda kukutana nacho. Mapito unayokwenda kupitia dogo, hufi na hakuna wa kukuua, ila utajuta kwa nini ulikuja kwangu. Mimi ndio yule bingwa. Kuna watu wanajitapa bwana duniani. Na nataka nikunyooshe iwe fundisho kwa watu wenye tabia kama siku tatu hujachinja kuku. Nategemea watu wanakula nini? Huyo kuku unamchinja ndio hela. Baba watu wakaanza kupitia mapito magumu. Unafika sehemu unavunjika mguu, unapata maumivu makali, kabla hujajieleza unavunjwa mkono, alafu hakuna kukusaidia, na hana mtoto wala mke. Alichezea maisha yake vibaya, akaishi nje na neema ya Mungu kwa nafasi fulani, lakini sababu ni mapito haya haya. Anapitia kitu ambacho aliamini sio sehemu nafasi ya maisha yake. Na kuna watu mpaka leo wengine wanalala chooni, ila wana fedha na mali. Kwa kulala kwako ni chooni, tena choo kinachotumika, jenge choo kipya, ila hela utakuwa nazo. Naelewa? Na vyosema hapa kuna wengine watakuwa wananisikiliza na najua kabisa na wengine wamo kwenye nafasi hizo hizo. Ni vitu vya kawaida kabisa, wala sio shida. Lakini ni mambo ya kawaida kwenye mifumo. Wengine ndio wao watatembea uchi kutoka kwenye sehemu fulani mpaka sehemu fulani, unarudi ndani. Dunia ina vituko. Kuna mambo mengi ya ajabu hapa duniani. Tafuta, tafuta, upambane na hali unayokutana nayo. Mshirikishe Mungu, utatoka. Acha kuwa na miungu wengi, acha kuwa na walimu wengi pia. Sikiliza Mungu anakuambia nini, uishi. Kaa kwenye eneo moja tu. Kipindi chako ni kipindi cha muda, kitapita. Hata kama kitakuwa kirefu namna gani, kitapita tu. Jifunze kumwamini Mungu kama ulivyomwamini pale mwanzo. Ni Mungu yeye ulimwambia baba, baba, leo nina hamu ya biskuti. Mungu akamwambia hii hapa. Ni Mungu huyo huyo. Baba, ungenipa baskeli ya kutembelea. Mungu akasema nitakupa, akakupa. Leo unasema eti Mungu hawezi kufanya baada ya kuona umepita kwenye kipindi fulani kigumu ambacho unaona hakuna majibu yake. Tunatembea kwenye nyakati fulani ambazo tayari zipo. Mimi ngoja nikuelezee ka historia kadogo. Nilikuwa natafuta Biblia kipindi cha nyuma. Alafu sina fedha. Mambo yangu yalikuwa yamebana sana kipindi hicho.
Nikamwambia Mungu, natamani kupata Biblia lakini sina hela. Mungu akaniambia usiku, nitakupa hela ya kununua Biblia kesho. Alafu sina cha kushika, sina hela, sina mitaji, sina kazi, sina chochote. Ila Mungu ameniambia atanipa hela ya Biblia kesho. Nilikuwa nimetoka na Biblia yangu moja vya zamani sana, ilikuwa imechoka, sijui ile na anayo nani jamani. Naomba nikiweka Biblia wanazipitia. Ni Biblia toleo la kwanza kabisa, ile toleo la kwanza kabisa. Nimeweka, ghafla akatokea mgeni. Akawa ameniita, nikaa nimeenda. Nimeenda, wakati narudi nikakuta hela. Kipindi cha Biblia zilikuwa zinauzwa shilingi 7,000, 8,000 Biblia. Nikakuta kuna hela 10,000 iko pale kwenye kiti changu nilichokuwa nimekaa juu ya ile Biblia. Niko nyumbani kuna 10,000 juu ya ile Biblia mpya. Mungu aliniambia atanipa hela kesho. Unaelewa eh? Sasa mimi nikamwambia Mungu ya nini? Mungu akaniambia nimekupa hiyo hela, kanunue Biblia na chenchi unaibaki ukanunue nini redio. Kuna karedio kaka nakapenda huyu mama anakajua. Yaani unapewa hela na akiba na ziada kwa nafasi fulani, lakini usisahau kutoa buku yangu kwenye hiyo. Yaani huyu Mungu ni wa maajabu, anakupa 10,000 na anataka buku kwenye 10,000. Alafu inayobaki ukafanya chochote unachokitaka. Nikachukua mpya, nikajaribu nikasema hamna, ngoja. Nikasubiri wakaja watu wa nyumbani pale, nikauliza jamani, kuna mtu kaangusha hela? Kila mtu hajui kama kaangusha hela. Kila mtu hana, yani wamekuja watu siku ya wana furaha, wengine wameemea. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ameangusha hela mpaka hapo. Nikachukua hela yangu nikaenda kununua Biblia. Kuna kabiblia kadogo keusi ninunuaga, kadogo dogo hivi. Kazuri, nilikuwa nakapenda sana kale kabiblia, maana ni kazawadi kutoka kwa Bwana. Washanichukulia tena, yani jamani. Ndio hivyo, sio kitu ambacho nakwambia ati sijui ni cha namna gani. Hii ni shuhuda ya kweli kabisa ipo. Leo kuna nyakati unapitia ukimwomba Mungu afanye, unaelewa eh? Kuna kipindi unatembea ukimwambia Mungu fanya, anakuambia sio leo. Baba, hebu onyesha watu mimi ni nani, mimi ni mtumishi wako. Mungu anasema sio leo. Baba, natamani nikutumikia, anasema ila sikupi. Tulia kwanza. Ndio maana nakwambia hiki kipindi unachopitia ni Mungu amekiruhusu. Sio kwamba hauna Mungu, sio kweli. Sio kwamba Mungu hawezi kukujibu, sio kweli. Sio kwamba Mungu hawezi kukutetea, sio kweli. Mungu anaweza kukutetea, lakini ni wakati. Ndio maana wameinuka watu kukushauri na kukuambia mambo mengi, lakini wengine ni wa kukuharibia tu. Una madeni baba kila kona, unanukia madeni, sio unanuka, unanukia madeni. Yaani ukijiangalia deni, ukiangalia kudeni. Yaani kuna watu unaweza, nilikuwa nafikiri ni George yule. Mpaka umewakalili mashati wanavyokudai. Ulikuwa shakata. Kumbe wala sio George, hilo ulipita tu njia nyingine kwa kujua ni George anakudai. Ni maisha, lakini hata kukimbia ni mbinu za ushindi kwenye maisha. Kama unasema unafanyaje sasa? Na unajua kabisa George haelewi. Hata kama bwana mimi sina, ashasema nikikukuta popote. Wewe ni halali yangu. Nikikukamata popote, nachukua chochote ulichonacho. Sasa unajiangalia. Sasa George leo akinishika anachukua nini? Maana hata ulivyo ndala unaona kabisa hizi nimeunga hizi hawezi kuchukua. Wewe hata akachukua hata suruali huyu. Yaani kuna shida tu, ipo shida. Kila ukimwambia Mungu nitoe kwenye madeni anakuongezea lingine. Baba natamani kutoka hii hali imenichosha, nakwambia tulia hapo hapo. Ndio maana nimekwambia usijikute umeingia kwenye ibada nyingine, usijiunge na madhabahu usizozijua. Simama kwanza, msubiri Mungu. Mwambie Mungu, Mungu anakujua. Ana sababu za kwa nini uko hapo, anazo. Hiki kipindi cha mpito tu, ni kipindi kidogo. Hapa hakuna mtu, ili neno shika. Hapana mtu ambaye ataishi maisha haya anaishi, hata mmoja akikaa eneo lake. Wala Mungu hajakuumba uishi hivi. Huu ni wakati mfupi tu unapita. Ndio maana nimekwambia usijifunze kuwa na kisasi na watu. Kuna mtu ulimuomba hela ya kukukomboa kitu akakunyima, muache aende, wala usimbebe. Kwa sababu hata alivyokunyima sio yako. Sasa unamnunia vya nini? Yaani sokoni mimi na nature niaibike. Unataka ache uaibike wapi? Nyumbani. Aibikia hapo hapo, ndio mahali pako, na usijifunze kuwa na hasira. Usijifunze kuwa na hasira, wewe tulia. Unalia, unalia nini? Na hamna kukuonea huruma, kwa sababu kuna watu wengine ukilia wanazidi kukucheka. Eti analia. Sasa sijui niokote jua ni mbone niende polisi. Unawaza ni bora magereza kuliko hapo ulipo. Kuna namna tu imekuwa ngumu kwenye nafasi yako. Kuna namna. Sasa ulivyo wa maajabu umezidi na kusali.
Potelea mbali. Mungu utaniokotea kokote hata nife. Na Mungu anasema wala hufi. Wala hufi. Acha moto utakiona. Unajiweka kwenye gari, dereva anasimama. Unataka uniletee balaa, eh? Unataka uniletee balaa. Makofi, makofi, makofi ya kusukuma pembeni. Uniambukize mikosi yako. Najua ulikoitoa. Yaani kuna namna tu ipo. Umekunywa madawa mengi, umechukua madawa ufe, umealisha tu. Unasema sije kurudia tena kwa tumbo ilivyoniuma. Nitafute nyingine. Wewe unafikiri kujiua ni vizuri? Kujiua ni kama bahati mbaya. Hata walioweka kamba, kuna muda unatamani ikatike. Ila ndio hivyo, haiwezekani. Na kama ikikatika ujirudishi. Ikatika kabisa, ulikuwa umeshaanza kufanya fanya hivi. Maana hamna kifo kizuri, hakuna. Kifo chochote hicho ni kibaya, kina maumivu makali. Jamani, kaa kwenye mstari wako. Unapitia nini? Haya ni mambo ya kawaida kwenye maisha. Hata Daudi, Mungu alimwambia ni mfalme, lakini tunaona mapito anayopitia. Tunaona shida, miezi mitatu minne unasumbuka. Ni mfalme, katikati yako pana mfalme mwingine. Unaishi maisha magumu ambayo huwezi kuyajua. Sembuse sisi jamani. Lakini hapo ukitaka kutuangalia vizuri, tuangalie tunaishi na neema ya Mungu. Japo tunapitia nyakati ngumu, lakini tunaishi na nini? Na neema ya Mungu. Kuna neema ya Mungu katikati yako. Ndio maana kuna watu Mungu alitangulia kusema kwanza. Kuna watu waliona baraka za watu mkubwa, lakini leo wanalia. Unalia machozi. Kuna watu walisema, hivi ni yeye kweli? Kuna mtu ananiambia nimepita kwa mdada mmoja, kaka, siwezi kuamini, ana mjengo ambao sijawahi kuona. Ananikaribisha, karibu. Nikasema hivi ni yeye au naota? Ndoto sasa hiyo. Karibu hapa na hapa, amekaa kaletewa chai nzuri ya maziwa ile asubuhi, chai nzito, haijawekwa maji. Unajua kuna chai zinawekwa maji, kuna chai haina maji, ni maziwa mazuri yamewekwa vizuri, naletewa mkate una Blue Band pale, kaa ule, hujawahi kula, kula ushibe. Anasema hivi ni yeye. Anasema kaka, nilishindwa kula, nikawa namwangalia tu, hivi ni yeye. Anatoka kwenye nyumba fulani. Sasa ajabu kaka Chazi, ajabu ya mwisho niliyoshangaa, nimekaa pale ni asubuhi, eti mume wake anakuja na gari ti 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 ti, nikasema hii ameua. Sijawahi kuona, kwa sababu katika watu ambao sijawahi kufikiria hata kuwaota ni yeye. Na kaka, unahitaji kumuota mtu katika hali hii? Mume wake ameshuka pale, ukimwangalia mume wake amependeza, yuko vizuri, alikuwa na vikapu viwili mkononi vimejaa zawadi. Anamwambia baby, tena wanapendana sana, inaonekana ni ndoa njema. Mimi kiukweli ule mkate nilishindwa kuula, nikabaki nawaangalia tu. Nikamwambia Mungu, unawezaje kuwabariki wao kabla ya kunibariki mimi? Jamani, tuiache hii ndoto. Unajua kuna ndoto za watu ni ndoto za watu tu. Lakini leo huyu mtu nikimwangalia anapita mahali fulani pagumu, nikajua tu Mungu alikuwa anamtahadharisha. Na nimwambia muombee sana, kwa sababu huwa anayeweuka. Huyu mtu anaweukaga. Akikutana na matatizo mengi, anaweuka kabisa, anaweuka. Unajua kuna mtu unajua huyu hawezi kustahimili. Na ni kweli, nikamwambia muombe utulivu. Hiki kipindi asio anaweuka ovyo ovyo. We, nyakati ngumu ni ngumu tu. Kipindi cha dhiki ni kipindi cha dhiki. Hakuna mtu anaweza kuishika tu vizuri. Yaani hata useme tu na matatizo njoo. Haujapatwa na shida wewe. Matatizo yakija kuna namna hayakupi mwanga. Sasa nimemwambia hiyo ndoto uliyoiota ndivyo ilivyo na itakuwa hivyo. Siku zinakuja sio nyingi kutoka hapa, utamuona atamiliki nyumba kama hiyo uliyoiona, na mume wake atamiliki magari kama hayo uliyoyaona, na ndivyo ambavyo wataishi na familia yao. Anasema kaka, mara ya mwisho nimeona tu kuna mfanyakazi na kuna katoto. Anasema msindikize shule na mfanyakazi. Mfanyakazi anamsindikiza mtoto wake shule. Tulishawahi kuota. Eti kuna mtu ameota kuna mfanyakazi eti anakusindikizia mtoto wako shule. Sio tu shule utu, shule. Kuna namna tu, kuna namna. Ni waumu humu ndani, wala simsemi jina, sija akaanza kusema baraka za Bwana zinachelewa. Tulia hivyo hivyo. Lakini neema ya Mungu ipo. Na Mungu hasemi kwa sababu labda amefurahi, anasema kwa sababu ana uhakika wa kufanya. Huyo ndio Mungu. Ndio maana ulimwomba nini mwanzo akakunyima. Tulifanya huduma nyingi kubwa kubwa, mahuduma za matukio mazito, huduma za magonjwa, na Mungu alituliza. Atashinda la kwako. Tuliomba habari ya hatia za mikoa yetu. Tuliomba vitu vingi kwenye nafasi zetu na vilitokea.
Tuna ushuhuda wa mambo mengi ambayo tumeyabeba kwenye nafasi zetu, makubwa ambayo Mungu alitutendea. Atashindwa kufanya hili? Kuna namna unatafuta kosa lako liko wapi? Baba, au kuna mahali nimekutenda dhambi? Mungu anakuambia hujanitenda dhambi. Ukisikia watu wanaimba huyu Mungu ni mwema, unasema ni mwema kwao. Maana kwako umeshindwa. Kuna namna unaona hakuna kinachoenda. Kumbe Mungu alikuwa ananivuta ili anipige, alikuwa ananivuta. Unajua kuna muda unaweza ukajikuta unawaza tu ujinga. Mwanzo mwisho unawaza ujinga, na ni mjinga, kipindi hicho ni cha kijinga. Nyakati zote zimekuwa ngumu. Hauoni jambo jema ndani yako, hauoni. Kila kitu ni kigumu. Dada, kuna wakati unapika vitumbua unaweka deli lote linarudi lote. Unasema kwa hasira, watoto wangu, mimi mama yenu, kuleni vitumbua vyote, wanakula na mtaji. Lakini baada ya siku mbili tatu Mungu anamtuma mtu anakuletea tena mtaji. Unasema huu mtaji nikanunue bafu la mchicha. Unaendea mchicha, unatembea nao kama watu hawakuoni. Unarudi nao wote. Sasa kupika mchicha wote ndio shida. Bafu zima. Wanaukombaje? Kuna muda mwingine hata unaingia na ile roho mbaya, haugawi kwa majirani, unamwaga. Ala. Potelea mbali, wanicheke. Wanicheke kwamba eti nimerudi na bafu zima. Maana kuna watu wengine hata ukiwagawa hawashukurani, hawana shukurani. Sema he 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 he. Si akarudisha mboga zote toka yaani majirani tumefaidi. Mchicha na mchicha ulikuwa umenona. Unafika sehemu unasema sasa kuanzia leo sitainuka mpaka Mungu aniinue. Mungu anasema ngoja tuone kama utastahimili mbwa wa usiku. Wakialikwa mbwa leo, mbwa wa usiku wale majeshi, ukijipiga paa mara mbili mara tatu, wewe mwenyewe unainuka, unaenda kulala. Mchezo unaendelea, mada inaunga. Jamani, mimi nikutoe hofu kwenye nafasi hii. Mungu ananiambia unapitia nini? Lakini usiogope. Huu ni wakati mdogo sana. Neema ya Mungu ni kubwa kuliko namna ilivyo. Unaelewa eh? Kuna kitu kizuri Mungu ameandaa mbele yako. Kuna muda Mungu anatamani kukutengeneza, lakini si kwa namna ambavyo unaishi. Kama ulikuwa na michanganyo, acha. Simama sehemu moja. Kama ulikuwa unamwamini Mungu, mwamini Mungu tu. Simama na Mungu wako, endelea mbele. Utapata baraka na baraka zako zitakuwa za heshima. Usiseme eti mbona naye kuwa mzee. Sio shida. Nielewa eh? Umepata neema na baraka kwa namna ulivyo. Mungu amekubariki, amekukirimia mazuri. Kuna namna Mungu atakutunza. Mungu anajua kesho yetu na anajua harakati zetu, lakini pia anajua hofu yetu na mashaka yetu. Jinsi tutakavyosimama ndivyo tutakavyopata. Epuka kuwa na walimu wengi. Simama mahali pamoja, mpende Mungu wako na atakubariki. Kwa jina la Yesu. Amen.